Yakutunze. Usipotunza mazingira, basi madhara yake sio rafiki, sio sahihi. Ndugu zangu, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha sote kuamka salama siku ya leo kuja kushiriki usafi. Lakini tukumbuke sisi hii ni Tanzania ambayo tuna Zanzibari pia. Zanzibari leo wanapongeza Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa kutimiza miaka 3 ya uongozi wake na mafanikio makubwa ambayo ameyaleta Zanzibari. Wakati kule anapongezwa, sisi tunaendelea kila siku kumshukuru na kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya kwetu sisi Tanzania. Lakini tuko Mpanda hapa, sisi Mpanda pia ametufanyia mengi makubwa. Ndugu zangu wana Buzogwe, pamoja na kufanya usafi ikiwa ni sehemu ya afya zetu, bado tunashuhudia mafanikio makubwa na pesa nyingi ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analeta kwetu, bilioni 14 ambazo zimeletwa mwaka uliopita ambazo zimejenga miundombinu ya afya na elimu. Kwa ufupi tu nitaje kidogo, kwa sababu tunapozungumzia masuala ya usafi ni pamoja na afya zetu. Upande wa afya pale ametuletea milioni 900 ambazo zimekarabati hospitali yetu pale. Sasa hivi tukifika majengo yetu kwa kweli mazuri, si tumeyaona wote? Ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi. Lakini ukiacha hiyo, tuna vituo vya afya ambavyo tumevijenga. Ile town clinic hatukuwa na zahanati ile, jengo lile la wagonjwa wa nje, lakini ni kazi yake Dr. Samia. Lakini hatukuwa na kituo cha afya Msemulwa. Leo wananchi wanashindwa kurundikana katika hospitali hizi kwa sababu kuna kituo cha afya Msemulwa. Ni kazi ya Dr. Samia. Kupitia mapato ya ndani tumejenga sisi, mapato ambayo nyie tunatoza ushuru, tunatoza leseni, tunatoza, mnachangia. Kwa hiyo inarudi sasa kututengenezea miundombinu ya afya. Lakini kana kwamba haitoshi, ametuletea kituo cha afya kile Kazima, na chenyewe pia kulikuwa na msongamano, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan akaleta milioni 250 kupitia tozo. Hiyo ni kazi yake. Kana kwamba haitoshi, tuna Kakese tayari wameanza upasuaji. Siku zote akina mama alikuwa anapata shida kama ni mzazi ameshindikana kujifungua anakuja hospitali ya wilaya. Juzi tumeanza upasuaji Kakese milioni 500. Tunaanza karibuni upasuaji Mwamkulu milioni 500 za Mama Samia. Mama Samia oye! Lakini tukiwa tunaendelea bado tuna watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri ya shule za msingi, afya na mazingira, lakini na mtoto bado ameweka katika mazingira mazuri ya kusoma. Maana tunaposema mazingira haya tunayokota uchafu ni pamoja na miti na kila kitu ambacho kinatuzunguka. Usafi huu tuliofanya hapa leo, manispaa yetu hii, bado vipeperushi vinakuwa vingi. Tuhakikishe vipeperushi havipo, lakini na sisi tuwe na utamaduni wa kuhakikisha takataka, hata kama umekunywa maji, umekula biskuti, takataka zako, makaratasi yako weka mfukoni, weka tu mfukoni. Ukiona mahali kuna dustbin unaweka pale. Ndugu zangu, iwe ndo mazoea, sio lazima ufukuzwe kwamba basi wewe fanya usafi. No, tufanye makaa usafi katika mazingira yetu, katika nyumba zetu. Kitu ambacho nimekiona, ukiacha masuala ya usafi huu tunaofanya, hata kuweka kitu chochote kile, hata jengo kama lile mahali ambapo hapatakiwi, vibanda hivi vimezagaa sasa hivi. Viongozi baadhi ya maeneo, yani eneo hili la wazi ni la serikali, usivamie, na ukiweka tayari ni uchafu. Kwa niombe sana watendaji mliopo hapa, usisubiri watu wa halmashauri au waheshimiwa madiwani waanze kutukemea kwamba mitaa fulani imewekwa vibanda ovyo ovyo mabarabarani, ambayo inahatarisha usalama wa barabarani. Mtu akitoka na gari huko anataka kukona, kumbe kibanda kimezuia. Vibanda hivyo vilivyoota ovyo ovyo vikaondoke. Hayo ni maagizo ya serikali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyewe alipanga kuja hapa, lakini ukiacha hilo, kuna mifereji ambayo ipo. Tunashukuru TARURA wameendelea kutoa takataka. Naomba watendaji wapigieni TARURA, wakishatoa udongo basi lije gari lisombe.
Ule udongo, kwa sababu mvua zilizoanza unarudisha tena udongo mle, unazuia tena kutiririka. Lakini kuna baadhi ya maeneo mifereji ni hiyo sawa, wewe sio halmashauri, lakini iko mbele yako na kuna udongo unashindwa kuzibua. Tuzibue, kwa sababu mvua ikinyesha, nimeona tu ile jana baadhi ya maeneo yaliyoziba tayari maji yanaendea kwenye nyumba zetu. Niombe sana tuhakikishe kwamba mifereji hiyo inakuwa salama. Niombe sana tuhakikishe kwamba usafi katika mazingira yetu, hatuache takataka zinazozagaa ovyo. Ni aibu sana. Mafuta, maoili, watu wanaofanya service, yaani ni uchafu uliokithiri eneo fulani hapo nimeona. Naomba sana turekebishe hilo, kama ikiwezekana tuondoke, na tayari utaratibu unatengenezwa na ofisi ya biashara, wapi na nini tukifanya. Mahali fulani ilibidi niteremke pale Tabora, kwa nini hakuna oil? Kumbe nikakuta viwanda vile viko kwa nyuma, yaani badala ya kuweka hapo pakachafua mazingira kama mitaa mnapoiona, si mnaiona jamani, maeneo fulani uchafu kabisa wa oil, alafu mbaya zaidi na makopo na makaratasi yanatambaa yanasambaa hapo, kwa kweli inatisha. Nikakuta kumbe waliweka mkakati wa kuweka nyuma ya yale maduka na sio mbele kama ilivyo hapa manispaa ya Mpanda. Swala jingine ni hili ambalo ameongea hapa afisa mazingira, swala lile la kulima mahindi. Tayari tulishaweka maelekezo kwamba hapa katikati kwa kweli tusilime mahindi, lakini tukaweka mipaka, watendaji wanazo hizo taarifa, mpaka wapi tulime mahindi marefu inajulikana, lakini sisi hapa katikati tusilime mahindi marefu, lakini tutunze vyanzo vya maji. Tumeshuhudia Kasimba pale kuna watu wanafanya shughuli za kilimo, hivyo kuzuia mtiririko mzuri wa maji. Tayari nimeshaagiza ofisi ya mazingira kushirikiana na mtendaji kuhakikisha mazao yale yanaondoka, na maeneo mengine tusijaribu. Ndugu zangu, tunaenda msimu wa mvua, vyoo tuboreshe vyoo vyetu katika kila maeneo, nyumba zetu, kaya zetu. Lakini kuna kitu ambacho bado hatujagundua kwamba ni uchafu, nyasi. Si tumezuia mahindi jamani, yanavuka magoti kuja juu, bado mtu anaona nyasi sio sehemu ya uchafu. Tumezuia mahindi ni pamoja na nyasi ambazo zinazunguka nyumba yako, zinazunguka kwenye viwanja ambavyo havijaendelezwa. Niombe na niagize hapa, kila mmoja ahakikishe nyasi zitakapoanza kuota anafyeka kila wakati. Samia Suluhu Hassan oye! Mkuu wetu wa mkoa safi, mkuu wa wilaya hoye! Ya, kwa hiyo kwa kusema haya, kauli ni ile ile, tunza mazingira ili mazingira ya kutunze, kuepukana na magonjwa mbalimbali ya malaria, kuhara na magonjwa mbalimbali ambayo yanaenezwa kupitia uchafu ambao uko katika maeneo yetu. Na naamini kuanzia leo, lakini tayari tulishasema kwamba kila Jumamosi ya wiki, mwisho wa wiki tufanye usafi, lakini kumbe tunakosea, ni kila siku. Hakikisha usafi umefanyika. Ile Jumamosi ni vile tu kwamba viongozi tutakuwa tunanyanyuka pia kuungana na nyie kufanya usafi ambao tayari wewe ulishamaliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kwa kusema hayo niwashukuru na niseme Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yuko pamoja na nyie, na tunawashukuru sana kwa kujitokeza kutekeleza sehemu ya maisha yetu ya kufanya usafi katika mazingira yetu siku ya leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza. Basi turudi katika maeneo yetu, turudi majumbani kwetu, tukaendeleze usafi na tukawe mabalozi wetu sisi wenyewe, lakini na majirani zetu na watoto wetu. Lakini samahani, ananikumbusha hapa kwamba kuna swala ya watoto pia tunawatumikisha kuwapa bidhaa kuzurura. Wana shule ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa malipo, amini elimu bila malipo, ili mtoto huyu apate haki yake ya msingi ya elimu. Tuwaache watoto waende shuleni, tusiwatumikishe katika mitaa, tusiwaache wanazurura, waende mashuleni wakasome kwa juhudi zao, kwa lengo la serikali ambalo limeweka hapa. Wewe mzazi, hakikisha tu unapeleka chakula katika shule hiyo ambayo mtoto anasoma ili asikae na njaa. Wakati wewe saa 6 unakula nyumbani kwako, Basi mtoto ale shuleni ili ajifunze vizuri, afaulu vizuri, awe rais wa baadaye, awe mwalimu wa baadaye, awe mkulima mashuhuri wa baadaye, awe daktari wa baadaye mzuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watoto oye! Asante kwa kunisikiliza.